Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Nyingine kumuonyesha kwamba katika ule muda ambao tulikuwa tumempa bado kazi yetu tulikuwa tunaiona kwamba haijiridhishi. Kwa hiyo mpaka kufika tarehe hii ya leo ni 7% tu ya kazi ilikuwa tayari imeshafanyika, na ni hizo kilomita 15 ambazo nilikuwa nimekutajia awali, na alikuwa anaendelea kuweka kifusi. Sasa kwa hali halisi iliyopo, hii kazi ya kifusi sio secured. Kwa mfano ikinyesha mvua sasa hivi, maana yake hii kazi haipo tena. Kwa hiyo sisi tuliendelea na mchakato wetu tarehe 15 tukamwandikia barua ya wito, na tarehe 16 tukampelekea barua, jana tukampelekea barua ya kumterminate moja kwa moja, na tukatoa ripoti kwa wakubwa zetu. Fortunately saa 1 usiku kama saa 2 hivi tukapata taarifa kwamba kuna baadhi ya vitu vinaondoka site, lakini sisi ilikuwa ni kwamba mpaka tarehe 24 tuwe tumefanya evaluation ya kazi yote ambayo ameifanya, alafu tufanye ule utaratibu wa kuachana.
Tumeona na madiwani, bahati nzuri wa kamati ya fedha mmeona katika kile kilomita 44 hii kazi ilianza tarehe 17 mwezi wa 6 mpaka leo tunapozungumza, contract time period manake ni miezi 9. Mpaka leo hii amekamilisha ku clear vizuri kilomita 17 na amefanya ile kazi nyingine karibuni kilomita 15 na ameweka kifusi kilomita 6.7 amedamp na sio kufanya nini. Kwa hiyo kazi ya miezi 9 sasa hivi ameshamaliza miezi 5, asilimia ya kazi aliyofanya amefanya asilimia 7 tu. Kwa hiyo hapo inakuona kwamba kama kazi miezi 9 miezi 5 imeisha, lakini kazi aliyofanya ni asilimia 7. Huyu mtu manake uwezo wake wa kazi ni mdogo na hakuna. Huyu huku upande wa pili ndo tumeanza hapa kazi. Nimesoma pale taarifa ni karibuni asilimia 45. Angalau anaonekana huyu anaendana na nani. Na nilivyoangalia upande huu wa pili naona sehemu kubwa anapasua msitu kulinganisha na ule wa kwanza. Kwa hiyo inaonekana ule wa kwanza uwezo wake hata kwa vipi, hata angeongezewa mwaka ungeisha, na hapa alikuwa anasubiri mvua tu. Mvua ikinyesha sasa mitambo haiwezi kuingia site, anaomba tena muda. Kwa hiyo nishukuru kumterminate hii kazi. Nishukuru kumterminate hii kazi engineer. Sawa? Lakini jambo la kwanza, watu kama hawa ndio watu ambao wanachukua miradi afu mwisho wa siku wanakimbilia wapi? Mahakamani. Sawa? Wanachukua kazi, hana uwezo wa kazi, unamterminate kazi afu mwisho wa siku anaenda wapi? Mahakamani. Bahati nzuri meneja TANROADS Taifa upo hapa, wa TARURA Taifa upo hapa. Yule mkandarasi naomba kwanza mchukue jina lake. Tunajua wakandarasi wa Kitanzania tu, tunataka watu wakuze, wakue. Lakini kwa kapasiti yake alikuwa hastahili kupewa ile kazi kwa uwezo wake. Alikuwa anastahili kupewa kazi kilomita 2, kilomita 3 kupiga greda, sio kazi ile ya bilioni karibuni 2.5. Alikuwa hana uwezo huo. Kwa hiyo hata evaluation haikufanyika vizuri ya kumpata yule mkandarasi, kwa sababu uwezo wake wa ile kazi ndio ni contractor, lakini sio contractor kwa kazi, kwa capacity ya kazi ile, alikuwa hana uwezo huo. Kwa hiyo cha kumsaidia yule bwana, nasikia ameondoa na mitambo yote ameondoka, na mitambo yote kweli haipo. Muiteni ndani ya wiki hii. Ni mkandarasi wa Kitanzania, ni vijana wetu wanaanza kufanya kazi. Alikuwa hastahili kupata ile kazi, kufanya kazi kama ile. Muiteni leo Ijumaa mpaka Jumatano ijayo haya ameshafika hapa. Mfanye evaluation ile kazi. Sawa? Ni kiasi gani? Kwa sababu amekiuka masharti ya mkataba, alitakiwa alete performance bond ambayo hakuleta na hakuweza kusubmit. Na ninashukuru kwa sababu tena na nani, kwa sababu nyinyi hamkumlipa hata senti 5, kwa sababu alimeshindwa kumiti specification, angepata ile tunasema advance. Kwa hiyo nimeshukuru kwamba hamna mlichomlipa, na kwa sababu alishindwa kumiti hayo mahitaji. Kwa hiyo mumuite by Jumatano ikijayo, au yamefika hapa au yamesaini, mkubaliane ni kazi kiasi gani, mmalizane naye. Sawa? Mmalizane naye na msainiane naye kabisa. Tunamsaidia kama mkandarasi wa Kitanzania, kijana wa nini? Wa Kitanzania. Kwa sababu inawezekana tunaweza tukaifungilia mbali ile kampuni, tukamfilisi yeye na familia yake na watoto wake wote na vijana wengine wote wameajiriwa. Kumbe siku nyingine tumpe kazi nyingine isiyokuwa na kigezo hicho. Mpaka Jumatano ikijayo, mutiane saini kila kitu. Sawa? Uone kama anatakiwa kulipa ni kiasi gani cha kulipwa biashara nini, mmalizane kila kitu. Asipotaka manake ana swala hilo la kiutapeli kwenda wapi? Mahakamani. Sawa? Akishindwa mpaka Jumatano, Meneja mkuu wa TANROADS asipate kazi ya aina yoyote ya TARURA tani ndani ya Tanzania hii baada ya Jumatano ikijayo, akishindwa kumeet hizo expectation. Asipate kampuni yake ndani, anaomba iorozeshwe pale ofisini wangu, asipate kazi ya aina yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosimamiwa na ofisi yangu ya TAMISEMI. Akishindwa kumeet hiyo expectation ya juma ngapi? Ya Jumatano. Na mkurugenzi mkuu wa TARURA upo hapa, hiyo tumemalizana. Na nikushukuru mkurugenzi, wewe unapiga kazi sana. Watu kama hao wasituharibie nini kazi. Tunajua aliajiriwa kabla TARURA nini haijaanza kufanya kazi wake. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya vetting ya wakandarasi ambao sasa watakuwa na uwezo wa kufanya kazi na TARURA. Wale wengine tutaweka pembezoni kusema hawa hawana qualification ya kufanya kazi katika ofisi yetu. Sio kwamba Jaffo ndo aje kuona matatizo kama haya yako ku site na kutoa recommendation. Sitaki hivyo. Na ofisi yangu na uiongozi sasa hivi sitaki utaratibu kama huo. Nataka wakuu wa wilaya tembeeni maeneo yenu yote. Na kama mtu ana matatizo mnatoa recommendation na kuleta barua kabisa ofisini kwa Mheshimiwa Waziri, huku kuna mkandarasi wa aina fulani, inaonekana kwamba mkandarasi huyu hatufai. Unatoa ripoti mapema tuweze kuona kwamba tatizo la mapema tuweze kutibu kwa haraka.